Karibu sana mtazamaji wa The Dodoma Post. Tuendelee kushukuru wewe unatufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali ikiwemo ile ya Facebook, Instagram na Twitter. Leo Oktoba 20, 2023 tumepata nafasi ya kuongea na wananchi wa kijiji cha Zepisa A na Zepisa B kata ya Hombolo waliopo takriban kilomita 47 tu kutoka makao makuu ya jiji la Dodoma. Wako na mengi ya kutueleza, ila kikubwa wanazungumzia kero zinazowakabili kijijini hapo tokea uhuru wa nchi hii ulipoasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961.
Kijiji cha Zepisa tuna shida. Wakina mama kama umri huu unakuja kukaa, umeamka saa 10 unakaa mpaka saa hizi foleni yako haijafika. Kwa nini serikali isituangalie? Kama hivi mnavyoona mwanangu alikuwa anachota na mjukuu mgongoni. Kweli mnaona sawa? Kwa nini msituangalie? Sisi nasi binadamu, sio wanyama wale wa msituni, hapana, ni binadamu. Mtuangalie, mtuhurumie. Baba zangu, kwa nini msituonee huruma? Wewe ukikuta mwanao mtu kamfinya utafurahi? Sasa ndo nyinyi, kwa nini mnatufinya? Mtuangalie sana tu, mtuone na sisi binadamu, sio mtuone kama ile mlandizi husahau mtupa maganda anatupa kwenye dampo. Sio sisi, sisi mmetutupa kwenye dampo. Mtuangalie jamani, mtusikilize jamani, na sisi binadamu kama nyinyi tunaomba msaada. Watoto wetu wakiwa mjamzito akianza kupelekwa bwani anazalia kwenye vichaka, si tumekuwa digidigi? Hebu semeni ukweli kwa kumwogopa Mungu, tumekuwa digidigi sisi. Mtoto anazalia polini, maji utayatoa wapi? Hiyo hospitali imewekwa, mngetengeneza kisima kiko hapo, hata mngeweka tu hapo, tutachota maji tulete hospitalini. Lakini watoto wetu wanateseka sasa hivi. Mtoto akipata mimba, basi ukoo wote mmebeba hivi mimba. Na mimba zetu mnazojua zinauma usiku, na usiku utabeba na dumu la maji kwenda Nunge au kwenda nalo bwawani.
Maji Zepisa tunalala kwenye visima jamani, hivi kwani wasituhudumie maji? Ukiangalia kweli eti si katika manispaa gani ambaye tupo kwenye manispaa tunapata shida maji, barabara hamna usafiri. Usafiri unakuja kipindi cha kiangazi, lakini masika hakuna usafiri, tunapata shida jamani. Hivi kwa nini wasitufikirie Zepisa na masuala ya umeme jamani? Tunaomba.
Mimi nimezaliwa hapa na nimesomea hapa, lakini kero yetu sisi kama wananchi wa Zepisa tunashindwa kutambua serikali kuu inatutambua kama na sisi ni wananchi ambao tunahitaji maslahi sahihi kabisa ya kijiji chetu na sisi kipate faida kama zilivyo za taifa zima. Tunaonekana watu ambao kama tumesahaulika, tunaletewa taratibu za umeme, tunaletewa sasa kwa wakazi. Kwa leo nyinyi waandishi wa habari mmefika hapa, nataka mtuelekeze hivi kwa jiografia hii ya kutuletea sisi nguzo za 320,000 wakati umeme wa REA upo, na kama sisi tumesahaulika kwenye taifa hili, basi hata kipindi cha kampeni mbona mandinga na magari ya kifahari ma Range Rover yanaingia huku wakati wa kampeni? Kama haya yanawezekana, kwa nini kwenye swala hili la umeme wasituletee? Na kama hatutambuliki, tumesahaulika, basi watu wache kabisa, tujitegemee, tutaenda vijiji vya jirani. Na sisi tunataka tuone wake zetu wakijifungua kwenye jengo hili na umeme. Lakini sasa jengo kubwa kama hili hata sola bado halina. Karne ya ngapi? Karne ya 47 bado si ni watu wa kutumia sola tu. Tuko manispaa bado hatutambuliki. Hili wananchi, sisi nataka waandishi wa habari leo mlipeleke ili kwa serikali kuu watutambue na sisi kwamba tuna uchu na hamu ya kutaka kupata umeme.
Kipindi cha nyuma nilikuwa bodaboda. Wamama wajawazito wamejifungulia kwenye pikipiki kama hawa kwa ajili ya masuala ya barabara mbovu na hospitali. Ili hapa wanakujaga tu viongozi wanadanganya, wanaondoka kila mwaka. Sasa hii hali hapa viongozi wetu ukimuita kwenye kuandikisha maeneo dakika mbili yuko hapa. Masuala ya kufuatilia mambo ya umeme nini hawapo. Nimemaliza, mwingine aje. Tunataka umeme, hospitali, madokta, maji hamna, vyoo vya kuflash watu wanatumia tishu.
Lakini tunaona mna hospitali pale.
Hospitali haina dili, haina umeme, haina sola, haina maji. Kila kitu hamna.
Mlishawahi kumwambia kiongozi gani?
Viongozi wamekuja wengi tu, wakija na magari makali wanakaa kwenye mameza hapa na kunywa maji wanatembea. Kwenye uchaguzi wenyewe saa moja wako hapa. Tukipiga kula wanapotea miaka 5. Tushachoka.
Mimi bana, kero yangu ya Zepisa hapa. Kwa kweli huyu mama aliyozungumza mara ya kwanza, hiki kijiji Kweli hakitambuliki nini kuwa sio kijiji. Yaani wanasema jiji, lakini kweli ukiangalia mambo ya barabara, maji, nini na nini, hakuna, umeme hamna. Hili jengo lenyewe linasuasua. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Kama hivyo ifikapo 2005 hiki kijiji sababu nini hakitambuliki, kula si hatupigi.
2025, sio
Maana
2025.
yani hiki yani hawakijui. Kwa nini ni kijiji? Hebu angalia tupo Dodoma vijijini. Lakini hapa milimani yote huko umeme umezunguka, yani hapa kati kati tu. Hivi kuna kasoro gani? Hii serikali kwa nini isitutambue? Na sisi tupo katika jiji. Sasa ifikapo 2005 kama umeme hujaja, barabara hazijatiwa vizuri, kula hatupigi.
Kero hii ya miundombinu ya maji, barabara na umeme ikafanya tupige hodi hadi kwa viongozi wa serikali na chama kinachoongoza wananchi hao. Je, wao kama viongozi changamoto hizo zimewafikia?
Ni kweli kero wanayolalamika wananchi ni sahihi. Toka tumeingia madarakani tunafuatilia masuala ya barabara, umeme, zahanati na maji. Lakini barabara ilikuja kumwagwa kifusi kilomita kadhaa tu, kilomita moja kuja stendi hapa hakuna. Masuala ya umeme tumefuatilia vya kutosha kiasi kwamba inakatisha tamaa. Kila tukienda ni majibu tunaweza kusema ya kisiasa binafsi, kwa sababu kama mtoto analia ana njaa, na kama unamwambia nyamaza utakula, hali lazima abaki na ile hali. Kwa kero zilizosemwa, shuleni kuna vyoo vinavyotakiwa kutumia maji, lakini maji hapa kijijini ni tabu, hakuna. Wakina mama walivyosema ni kero sahihi. Tukija upande wa barabara, ikifika masika hatuna barabara, na juzi nilikuwa TARURA kwa injinia mkuu, ni ahadi. Kwa hiyo anapokuambia tutakuja kutekeleza bila matokeo, uaminifu unazidi kupotea.
Tulikuwa tunaomba viongozi wetu wa huko juu watufikirie na sisi hapa ZEPISA, kwa sababu wametusahau sana. Kwa mfano mimi leo asubuhi kuna kadi ambazo nilikuwa nazifuatilia kwa wananchi ambazo ni hizi hapa. Kuna mambo ya wenye vitu wa mashina kujaza kadi zao kwenye fomu hizo kuzipeleka wilayani. Nikienda kwa hao wenye vitu wa mashina na wajumbe wao wanagoma kutoa hivi vikadi kwa sababu wanasema sisi ZEPISA tumedanganywa sana. Kwa hiyo tunatoa hivi vikadi mna maana gani? Kwa hiyo inatupa wakati mgumu sisi kufanya kazi.
Viongozi, huu sio muda wa kunyooshana vidole, twende tukatatue changamoto za wananchi. Tusijisahau sana, tuwakumbuke japo kwa maji ya kunywa tu. Hao watuweka kwenye hivi viti. Mimi nakuaga kwa sasa, niko pale kwenye kijiji ambacho kimetelekezwa cha ZEPISA A na B.